Ulisikiliza JamboKenya?
Nawarudishia wote shukrani.
Ukishasema hayo kwamba mlikuwa mnafanya kazi yenu, Melody amesema kwamba kwa hakika mling'ang'ana, kinyang'anyiro kilionekana, tuliona baba amekaa mpuko na ODM kwa jumla. Lakini kuna mjadala ambao unatokea kwa hivi sasa kama katibu wa chama, japo tutaangalia mambo ya miungano ya baadaye, lakini kuna mjadala ambao unajitokeza kwamba nyinyi kama ODM mlitumia mbinu fiche.
Naam. Naam. Zinaitwa electoral misconduct. Ni nyingi zaidi ya moja. Si kwamba mnaona tu fujo eti ndio shida peke yake. Kuwahadaa wapiga kura na pesa, kuwanunua na kuwahonga, hiyo ni makosa chini ya sheria zetu za uchaguzi. Kutumia mali ya serikali, kwa mfano unapoenda katika jumba ambalo ni la umma, kama vile nyumba ya naibu wa rais ilivyo nyumba ya umma, kufanyia kampeni kule, hiyo ni makosa ya kulingana na sheria zetu za uchaguzi. Lakini IEBC Bwana Chebukati akaamua kuyafumbia macho maovu yote. Mheshimiwa Mariga alipo concede uchaguzi, alimpigia ndugu yake Imran Okoth, alisema nini? Alisema wakati huu wote hatujavurugana, hatujapigana. Yeye mwenyewe alisema, sio mimi nilisema, na kanda hiyo ya video iko. Naam. Sasa kwa nini mnakuja kutuambia kwamba tulitumia njia fiche? Unajua huyu jamaa amesikia uchungu sana kwa sababu pesa zake nyingi zimeliwa pale Kibera. Na ndio nilimkumbusha jana, hata sisi hapa Nairobi kuna wale vijana wanaita mangeus, kuna wengine wanaita mayengs. Watakula pesa yako Bwana Atea. Wewe utalipa saloon, wewe utalipa Uber, lakini jamaa mwingine wanawaita majonte. Atakuja yeye ndiye anapewa vitu. Kwa hivyo ni kitu ya kawaida. Ukichengwa unakubali. Pesa zikiliwa zimeliwa.
Lakini mheshimiwa, yale yalitokea kwa ndugu yako Didmas, na wewe niliona, ama sio ulitweet wewe Mheshimiwa Sifuna ni mwingine ama kwamba unajua tunaweza fanya ikuwe hali ngumu hata kuingia Nairobi kuja vikao vya bunge ikuwe ngumu.
Naam. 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 Nani huyo? Kusema nini? Kwa sababu unajua nilishtuka sana. Huyo ndugu yangu Didmas kwanza anafaa kukishukuru chama cha ODM. Kama sio Mheshimiwa Simba Arati kuwa pale, mambo yangekuwa magumu.
Lakini si ni Mheshimiwa Arati ndiye alimtoa Tara, si yeye alimtimua?
Wakati mwingine ngoja kwanza, hapana. Mheshimiwa Arati ndiye mwenye kuprotect huyo kijana. Kama si Mheshimiwa Arati mambo yangekuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Unajua tulikuwa tumeweka wabunge katika zile polling station zote kama agents wetu. Pale katika shule ya Mashimoni tukamweka huyu wa KANU, wa Jubilee, Mheshimiwa Gedi. Wakaona kwamba huyu yule ndio sasa mteremko, watakuja pale waanze kumharasi. Mheshimiwa Gedi alipiga simu na akasema kuna shida hapa Mashimoni, hao wenzetu wamekuja hapa kutuvamia. Sasa Mheshimiwa Simba alipofika pale, kwa sababu wameona huyu ni mama wataweza kumvuruga, akamuuliza ni mambo gani ambayo mnafanya hapa. Na tunajua walikuwa na pesa. Chini ya sheria Atea, sisi kama wananchi tuna uwezo wa kuzuia ile uhalifu kutekelezwa. Hawezi kuona, kwa mfano tuko hapa na mrembo hapa Sinzore ameketi hapa, ameweka mkoba wake pale, huyu jamaa mpiga picha aingize mkono ndani ya mkoba, wewe umeangalia unangoja chifu. Hapana. Hiyo inakuhitaji wewe kama raia ambaye unajua sheria na unaheshimu sheria kuchukua hatua. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamepewa pesa za kukuja kuwagawa wapiga kura, kwa sababu walikuwa wameambiwa ati mpiga kura akishapiga kura anapiga picha, anatoka pale nje anangoja Didmas amesimama kwa duka anampatia pesa. Tukasema sisi kama chama tutakubali hicho. Na nikaona Didmas kwa Twitter anaandika anasema sasa hata yeye atawarecruit vijana 500 vigilante group, ati sijui ya kuzuia watu wasikuje Kimilili. Kwanza Kimilili tunakuja kufanya nini? Sisi tuna shughuli zetu. Na kitu cha pili, bunge liko Nairobi, haliko Kimilili. Wewe ukizuia watu kuingia Kimilili, utakuja kufanyia kazi wapi? Na sisi tuseme haupiti hapo Westlands. Unajua Westlands ni bedroom, ni veranda ya baba. Ile ni veranda ya baba, unaingilia hapo ndio ukuje kwa sitting room, ndio upite kwa bedroom. Tukiambia mheshimiwa Tim Wanyonyi, huyo jamaa ambaye ana recruit militia, kwa sababu hiyo ni hatia kisheria, asipite hapo Kangemi, atafanyia wapi kazi yake? Kwa hivyo ni lazima sisi kama viongozi sote tukubali kwamba tukisign ile code of conduct, kila mtu atii. Usihonge wapiga kura, usiwape pesa, usijaribu wizi, kwa sababu Atea, mimi nakuhakikishia kwamba hawa wapinzani wetu wote ambao waliingia Kibera, azma yao haikuwa kuchukua kiti hiki. Kuna wale ambao walikuja eti wanakuja kuleta siasa za migawanyiko, siasa za kinyumbani, oh sijui chama hiki ni cha nyumbani, wametoka na kura 200. Unajua wewe hata kwa hii simu yako unajua uko na WhatsApp group ya ndugu zako na makazini. Niko sure mko wengi kushinda 200. Principal mzima wanajiita principal wa NASA. Anakuja anapiga kampeni miezi 2 anatoka na kura 200. Alafu wanakuja kutuambia oh sisi ndio wenye kushikilia NASA na kura 200. Hiyo ni chama ama WhatsApp group?
Na NASA ni yenu mheshimiwa, na Khalwale naye, kwa sababu kuna wale vijana
Kwanza Khalwale anafaa kuwa amekamatwa tayari na polisi.
nyinyi mkamatwa ama Khalwale?
Kwa hii Khalwale, kwa hii fujo yote, ile ushahidi ambayo iko wazi kwa kila mtu ni Mheshimiwa Khalwale akiwa amebeba mawe anataka kuwapiga wapiga kura ambao walikuwa wamekuja DC, kwa sababu ana hasira, anaona kura zianguki mzuri vile alikuwa anatarajia, haoni ile foleni ya watu ambao wanakuja kuchukua pesa baada ya kupiga kura ikisonga. So yeye anaamua kuchukua mawe ati apige watu mawe. Na tunataka kumwambia DCI, yule mkurugenzi wa mashtaka, iwapo hautamshika Khalwale leo hii Monday, sisi wenyewe tutamtafuta.
Lakini mheshimiwa, najua siasa, wanasiasa unaweza sema leo na kesho ugeuke, na lakini najua kwamba umekuwa Kibra.
Naam.
Khalwale kwanza alitolewa mbio na wale vijana na ndio vurumai ikaanza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kile ambacho mimi nauliza kama viongozi, manake kuna wengi tuliona wakati tunazungumzia handshake, watu wakasema angalau sasa tunaanza kuwa na ukomavu wa kisiasa.
Naam. Naam.
Lakini tukiona pilika pilika kama hizi Kibra, mheshimiwa, na wewe kama katibu wa ODM, hamuoni kama tunarudi nyuma? Na ndio manake nimeona kuna waheshimiwa wengi vile ambavyo umesema, Didmus akaanza kusema kama hivyo ndivyo ilivyo, ina maana kwamba kila mheshimiwa recruit vijana wake.
What?
Nikamwona mheshimiwa Kuria pia akisema Sudi ndio huyo.
Naam.
Hamuoni kama nyinyi kama viongozi mnaanza kuleta by the time inafika 2022, katibu, hauoni kama hii Kenya siasa zitakuwa siasa mbaya?
Unajua kitu ambacho kinanifurahisha na ukisikiliza matamshi ya viongozi kama wale ambao umetaja, mheshimiwa huyo Sudi, umsikize Cherargei ule wa senator wa Nandi, umsikize huyo Khalwale, baada ya hiyo handshake wameonyesha ukomavu wa kisiasa. Hakuna hata siku ambayo tumevurugana na hawa watu. Mheshimiwa huyu wa Jubilee tulikutana na yeye tukasalimiana, hata tukawekwa kwenye gazeti pale mbele ya kwamba tumekomaa kisiasa, kwamba tunaweza kuamini kwamba siasa ni ushawishi. Lakini ukomavu wa siasa umewaepuka wenzetu, kwa sababu wao bado wanaamini kwa wizi wa kura, bado wanaamini kuhonga wananchi, bado wanaamini kwamba unaweza kutumia establishment za serikali, mali ya umma ili kufanya kampeni. Tunaposema usije ukahonga wananchi ili wakupigie kura, hiyo ni sheria. Sisi we are enforcers of the law, Bwana Atea. Kwa hivyo huwezi sema kwamba tumekosa ukomavu. Tunapoona mtu ambaye amebeba bunda la pesa kuja kuwahonga wapiga kura, kampeni tayari zimekwisha. Unafanya nini pale katika kituo na pesa ba? Mimi mwenyewe nilikuwa agenti. Kando na pesa ambazo nilibeba za kununua maji shilingi 200 zangu, hakuna pesa zingine nilikuwa nazo. Nilikuwa pale katika kituo cha kupigia kura cha Old Kibera Primary, na nataka waulize hawa viongozi. Mariga alikuja Old Kibera Primary, aliingia akatembea akatoka, alivurugwa na yeyote? Mheshimiwa huyu wa South Mugirango Silvanus Osoro, nilimuona pale, alikuja tukapiga gumzo, nikamwambia hapa tunawanyorosha mapema, akakubali akaondoka akaenda. Sasa kama ni fujo, mimi kama katibu nakuambia kama ni fujo, vituo vyote vya kupigia kura 24 havingekuwa vinaingilika bwana. Lakini sisi hatukufanya hayo, tulikuwa tunatafuta wale ambao wanataka kuwahonga wapiga kura. Muulize Khalwale alipoteza pesa ngapi pale Kibera. Kama yeye ni mtu wa kweli, muulize alipoteza pesa ngapi ambazo tulizichukua ziko na Mheshimiwa Junet Mohamed.
Mko nazo?
Tunataka kurusha bashi na hiyo pesa kwa sababu pesa ni yetu.
No, simpeleke polisi, mna evidence.
Awafanyie nini? Hata kufikia leo mheshimiwa, ngoja kwanza.
Hiyo ni evidence.
Evidence unapeleka wakati ambapo kuna ripoti kwa polisi. Mkuu wa polisi hapa katika Nairobi ameconfirm kwamba hakuna mtu amestaki kwamba pesa yake imepotea. Na sisi tunajua tuko na hiyo pesa.
Lakini nyinyi mlijuaje ni ya Khalwale?
Na mlichukuaje kutoka kwa Khalwale kama alikuwa na pesa zake?
Sisi tulimpata nayo kwa sababu alikuwa amekuja pale kuhonga wapiga kura, tukachukua hiyo pesa.
Mkamnyang'anya?
Ah, katibu.
Sasa hiyo pesa Khalwale ajue hiyo ndio tutakula Christmas. Kwa sababu ama aende ashitaki kwamba pesa zake zilichukuliwa.
Katibu kweli kweli. Kama ngapi?
Sitakwambia. Pesa mzuri lakini.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.